Mkwasa Master.
Ila ndivyo ilivyo, kwa maana kwamba ku maintain performance inategemea na ushindani yenyewe jinsi ulivyo. Nyinyi mnanuia vizuri, mnajiandaa vizuri, lakini mnaamini kabisa kwamba mnaenda kukutana na watu pia ambao nao pia wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo pata performance ambayo ina consistency inategemea ni wakati upi, lakini kwenye mpira kupanda na kushuka ni sehemu ya mpira. Mabadiliko ya kawaida tu, kwa mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo si kwamba tulimsubstitute kwa sababu ameumia au alikuwa na lolote, na hapana. Tuliona kwamba unajua na wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu kidogo, sasa pata muda wa kumpumzisha na pumzisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida tu, si kwamba kulikuwa kuna jambo lolote kupelekea kufanya mabadiliko ya lazima. Kwanza nataka niseme kitu kimoja, Chama ni mchezaji wa Simba na akifanya vizuri anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inaweza kawa kwa namna moja au nyingine amechagiza ushindi. Kuwepo kwa Chama peke yake si kusema kwamba ndio kila kitu kimekuwa kwa sababu ya Chama, kwa sababu mechi zote ambazo Chama hakucheza tumedraw moja, tumeshinda mbili, Chama alikuwa hayupo, tumeendelea kushinda. Kwa hiyo nikiri tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wangu wazuri ambao walikuwa wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ametimiza wajibu wake vizuri. Mimi ninachoshukuru ni kwamba wachezaji wangu wamekwenda kucheza kwa mujibu tulivyo train na jinsi tulivyoelekezana, na mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Kwa sababu unaweza ukaperform vizuri, ukacheza vizuri na ikawa siku sio ya kwako na matokeo mazuri usiyapate vile vile.
Simba walitumia nafasi vizuri na walitumia makosa ambayo tuliyafanya, na kama mnakumbuka tulikuwa na game plan ambayo tulikuwa tumejaribu kuitengeneza kuiendeleza ile ambayo tulikuwa tumeifanya katika last match, lakini tuliona within 5 minutes imefeli, tukajaribu kurudi katika mfumo wa kizamani, lakini bado katika uchezaji wetu tumeweza kuruhusu Simba kuweza kudominate mpira na kuweza kutumia nafasi ambazo wamezipata. Kwa hiyo ni makosa tu ya kiufundi, ya kiulinzi ndio yanasababisha kufunga magoli mengi kiasi hicho, lakini hata hivyo tumejitahidi kidogo, kipa amejitahidi kidogo, pengine ilikuwa zaidi ya hayo. Na Simba wako katika ubora wao, wamecheza, wamepata na wachezaji wengine ambao walikuwa hawajacheza, wana fighting spirit, kwa hiyo imewaboost wakapata matokeo. Basi nadhani hakuna kingine, ni kujipanga tu kwa ajili ya kuangalia mchezo mwingine, lakini niseme tu kwamba game ilikuwa kwetu sisi haikuwa game kama vile ambavyo tunavyocheza kawaida yetu. Na game plan ambayo tulikuwa tumecheza karibuni mechi mbili zilizopita, lakini tuliona imefail kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kuweza kudominate. Kwa hiyo tulikuwa tunafika late kwenye kufanya marking. Sasa na mtu ambaye anajua kukaa na mpira, ukichelewa kumpa harassment, matokeo yake anatumia vizuri zile nafasi ambazo zinakuwa created. Kwa hiyo sisi tumezitengeneza nafasi, yani tumezizembea kuziziba nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Tumekuwa na uzito kidogo katika kurekebisha pale ambapo kosa linajitokeza. Utakuta tunapoteza mpira pengine katikati, lakini kutafuta namna ya kurecover ule mpira kuja kwetu tena, tunakuwa tunasahau, matokeo yake tuna create gap, wanapitisha, wanapata magoli mengi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ambavyo Simba ametumia advantage ambayo sisi tulifanya makosa mengi sana.
Naam, hawa ni makocha wa timu zote mbili. Kwanza ulitoka kumsikiliza Pep Guardiola mnene, namzungumzia Juma Mgunda akikiri kabisa pengine urejeo wa kiungo fundi Clatous Chota Chama ulikuwa na kitu kingine kikubwa kabisa katika kikosi cha Simba, lakini Charles Boniface Mkwasa anakiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba ubora wa Simba pengine uliwapa wakati mgumu sana wa kuweza kupenya pengine hata na kipigo chembamba, badala yake wakaloa kwa kipigo hiko kinene, huku hat-trick ikitokea kwa John Raphael Boko. Tuanze na wewe Ambangile, ubora wa Simba ulikuwa katika eneo gani zaidi?
Nafikiri keyword ameisema Mkwasa, late kwenye challenge, walikuwa wanachelewa kufika kwenye matukio ya mpira. Ukifanya hivyo dhidi ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wana uwezo kuliko wewe, mchezaji yoyote mzuri ukimpa muda na nafasi kwenye mpira unajitafutia matatizo. Na wachezaji wazuri Simba wanao wengi kuliko Ruvu Shooting. Kwa hiyo kama ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira, kwao wataenjoy sana uwanjani na watakuletea matatizo sana. Na nafikiri pia forward movement za Simba zilikuwa nyingi sana, wachezaji wengi ambao walikuwa wanatembea zaidi kwenda mbele, wanakimbia zaidi kwenda mbele bila mpira walikuwa wengi sana, na ukifanya hivyo inakuwa kazi rahisi sana kwa viungo wote wale akina Mzamiru, Chama, sijui.